Kwa majina naitwa Mary, napatikana Dodoma. Tunajua Tanzania tutakuwa wenyeji wa AFCON 2027 pamoja na majirani zetu Kenya pamoja na Uganda. Ombi langu mimi kwanza kwa vijana, tutumie hii fursa kufanya biashara, kwa sababu haya mashindano yanatukutanisha na watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo kutakuwa na fursa za biashara mbalimbali, wa mama ntilie, bodaboda au wamachinga, na unaangalia kabisa kwamba na eneo, mfano kama Dar nitaenda kufanya biashara gani, mfano kama Zanzibar nitaenda kufanya biashara gani, mfano kama Arusha nitaenda kufanya biashara gani. Kwa hiyo tuchukue hii fursa. Hii fursa ni ya Watanzania wote na sio tu labda kwa hao wamiliki wenye mahoteli, wamiliki wenye vyombo vya usafiri, yaani yote ni kwa ajili ya kila Mtanzania yeyote. Arusha pale kipindi cha mwezi wa sita nadhani ndio mashindano yataanza mwakani. Pale kuna kuwaga na msimu wa baridi. Kwa hiyo mimi kama kijana naweza nikasema kwamba hapa nitaenda kufanya biashara gani, hapa nitanunua labda makoti, nitanunua soksi, nitaanza kutembeza mtaani. Kipindi hicho afu ukiangalia kipindi hicho wageni ni wengi wanakuja kutalii. Kwa hiyo kipindi hicho biashara zitakuwepo. Kwa hiyo tutumie hiyo fursa. Vijana tusiache hii fursa, na kupitia Wizara ya Michezo, kama kuna fursa ambazo zitahitajika vijana wakafanye, vijana wapewe wafanye hizo kazi, na sio wapewe watu wengine ambao umri ulishaenda. Kuna kazi ambazo kabisa zinawahitaji vijana, vijana wapewe hiyo fursa wakafanye. Kingine niombe Wizara ya Michezo pamoja na serikali, kwa sababu haya mashindano ni ya timu ya taifa. Kuelekea mashindano tunaangalia nchi za wenzetu ambao wameshawahi kuandaa, kunakuwa na amsha nyingi. Kwa hiyo inatakiwa ni au maandalizi yalitakiwa yaanze saa hizi, vikundi vitengenezwe, na vikundi sio kwamba vile vikundi vya hamasa, vitengenezwe vingi vya kutosha, kwa sababu na sio tu vipatikane labda mkoa mmoja au sehemu ambako mashindano yanafanyika. Hapana, mnaweza mkachukua Dodoma, yani kila mikoa kuwe na vikundi ambao kila kikundi kitakuja na staili yake kwenye hao mashindano, kwa sababu sisi ni wenyeji, nataka tuonyeshe kweli wenyeji wetu. Na kupitia haya mashindano kwa sasa hivi mimi nilikuwa naona kama Wizara ya Maliasili na Utalii ilitakiwa ianze sasa hivi kuratibu, kama ni kutengeneza mabango ya kutambulisha kwamba mwakani Tanzania tutakuwa na AFCON. Na mnavyojua kwamba Tanzania sisi tuna vivutio vingi, ilitakiwa ni kuanzia pale airport, labda kama ni Kia kule Arusha pale, yani kuwe na mabango tayari, maana mwezi wa sita hapa kutakuwa na utalii, high season ndio itaanza. Kwa hiyo kunakuwa na mabango ambayo yanatambulisha, hata mgeni anapokuja anajua kabisa mwakani Tanzania kuna AFCON, kwa hiyo nikajipange na mwakani nije kutembelea Tanzania. Kwa hiyo kama ni maliasili wanaweza wakaandaa mabango yao, matangazo, wakaanza kuweka mitaani, kama ni Arusha, Dar es Salaam, Zanzibar, yani mkaanza kuandaa watu. Na kingine ni kuhusu jezi za timu ya taifa. Kama mnavyojua jamani, Watanzania sisi kwenye timu ya taifa tuko nyuma. Kwa sasa mtu yuko radhi akanunue jezi ya timu yake, aache kununua jezi ya timu ya taifa, hata kama inauzwa 5,000, hata kama ni 10,000, lakini jezi ya timu yake inauzwa 30,000, 40,000 na ananunua. Mimi nilikuwa naomba tu kwa serikali kupitia Wizara ya Michezo, ili wanataka watu tuonyeshe kweli haya mashindano tunayataka, tuonyeshe kwamba haya mashindano kweli yapo kwetu. Ilikuwa inatakiwa jezi zikitolewa zigawiwe bure, yaani Watanzania wote wavae, hata kama Mtanzania yuko mkoa gani avae tu, hata kama hatoshiriki siku ya ufunguzi wa AFCON awe nayo hata huko mtaani, kwa sababu mkisema muweke sijui bei sijui muuze, kweli Watanzania ndio hiyo uwanjani mnakutana na kachumbari, huyu kavaa jezi yake, huyu kavaa jezi yake, haileti mantiki. Ukiangalia kama mashindano ya Ivory Coast kule watu walikuwa ni wamependeza, angalia hata Morocco jezi zinaonekana kweli, watu wamekaa uwanjani, jezi zinaonekana. Kwa hiyo mimi ombi langu ni hilo, waanze kuandaa sasa hivi na vikundi vya hamasa, maana vikundi vinatakiwa vingi. Kuna vikundi vitakavyokuwa vinakaa airport kupokea wageni, vikundi ambavyo vitakuwa vinazunguka mtaani kutoa hamasa.
Na pia hili jukumu sio tu la Wizara ya Michezo au Maliasili kwamba kwa sababu wageni watakao kuja lazima tutangaze utalii wakatembelee hifadhi zetu. Pia hata wamiliki wa hizi hoteli kubwa kubwa ambazo unajua kabisa hao wageni wakija lazima na wao waisapoti serikali, waungane na serikali, waungane na Wizara ya Michezo, waungane na Wizara ya Utalii ili wawe kitu kimoja, waanze kupanga mikakati. Je, haya mashindano tunayafanyeje? Hamasa zinafanyikaje? Kwa sababu hamasa za nje nazo ndo zinaleta msisimko tofauti na uwanjani. Nje ndo inatakiwa kwanza kukipendeza nje, tunajua hata uwanjani kule mambo sio shida. Kwa hiyo ombi langu ni hilo kwa serikali, ombi langu ni hilo kwa Wizara ya Michezo.